Nyingi sana ambazo umejifunza tayari zinazoweza kusaidia wewe kufanikisha wazo ulilonalo. Lakini leo kuna mbinu moja ambayo kwangu binafsi nimeona inafanya kazi sana na inaweza kukusaidia wewe pia kufanikiwa katika wazo ulilonalo kwa haraka kupita maelezo ambayo naweza nikaeleza. Mbinu hiyo tunaita the law of equal odds au tunaita equal odds rule. Equal odds rule ni kanuni ambayo ililetwa na mwanasayansi anaitwa Keith Simonton mwaka 1977. Kanuni hii inasema hivi, na nitasema kwa Kiingereza kisha nitakutafsiria vizuri kabisa. Inasema the average publication of any particular scientist does not have any different chances statistically to be of an impact from any other publication of an average scientist. Tafsiri yake ni ndogo sana kwamba chapisho lolote la mwanasayansi yote yule halina tofauti sana la kuleta matokeo kuliko chapisho lingine la mwanasayansi mwingine yote yule. Tafsiri yake ni nini? Yeye Keith Simonton anasema tofauti kubwa iliyoko ni katika mara ngapi mwanasayansi huyo amejaribu kufanya kile kitu zaidi kuliko mwanasayansi mwingine. Na hii ndio kanuni ambayo leo ningependa kukufundisha kwa sababu ina mambo matatu muhimu ambayo unaweza ukayatumia kufaidika nayo na kuyatumia kufanikiwa katika maisha ulionayo. Sasa ili uweze kutumia kanuni ya Equal Odds Rule, haya ndio mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza, lazima uamue eneo ambalo unataka kufanikiwa kwenye maisha yako. Tunasema decide the area of your focus. Moja ya changamoto ambayo watu wengi sana wanayo katika maisha yao ni kwamba bado hawajaamua wanataka kufanikiwa katika jambo gani. Wewe ni lazima uamue kwanza unataka kufanikiwa katika eneo gani la maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zako na uwezo wako unatakiwa uwe na focus, uelekezwe katika eneo fulani kwenye maisha yako. Tunasema nguvu kubwa ulionayo wewe ya ubunifu inatokana na focus. Kwa maneno mengine ningesema creativity is a product of focus. Kama hujajua unataka nini kwenye maisha yako, kama hujajua unaelekea wapi, kama hujajua ni eneo gani unataka kuwekeza zaidi, itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kupata matokeo ambayo unayatafuta kwenye maisha yako. Kwa cha kwanza lazima ujiulize, hivi mimi nataka kuwa mkuu, nataka kufanikiwa katika eneo gani? Ni katika kilimo? Ni katika muziki? Ni katika uandishi? Ni katika jambo gani? Lazima utambue maeneo ambayo wewe hasa ndio unataka kufanikiwa. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulizingatia ni lazima uamue aina ya bidhaa au huduma unayotaka kutoa kwenye eneo hilo. Kila kwenye eneo utakalochagua tuna kitu tunakiita value chain au vitu ambavyo unaweza ukavifanya vya mfululizo mpaka katika kile kitu unachokitaka kiweze kutokea. Kwa lazima uangalie. Kwa mfano, kwenye kilimo kuna value chain pia. Kuna watu kazi yao ni kuuza mbegu, kuna watu kazi yao ni kulima, kuna watu kazi yao ni kufanya trading, wananunua na kuuza, kuna watu kazi yao ni kuprocess, wana process wanauza, kuna wengine wanazalisha packaging materials. Kwa hiyo wewe lazima uamue katika kile kitu ulichokiamua, katika ile value chain ni eneo gani wewe unataka kufit. Huwezi ukafanya kila kitu, especially mwanzoni unapokuwa umeanza. Lazima uchague kitu ambacho unataka kuanza nacho. Kwa hiyo leo lazima ujiulize, je, katika hiki ninachokifanya, useme tu nataka kuingia kwenye kilimo. Hapana, kwenye kilimo kuna mambo mengi. Ukisema tu nataka kuingia kwenye music industry kwa mfano, kwenye tasnia ya muziki, kuna vitu vingi. Kuna wengine ni waimbaji, kuna wengine ni maproducer wanazalisha muziki, kuna wengine kazi yao kubwa ni kufanya promotion, ni mapromoter muziki, kuna wengine kazi yao ni kusambaza kazi za wasanii. Je, wewe unataka ufiti wapi katika lile eneo? Na jambo la tatu na la mwisho tunasema zalisha vitu vingi na mara nyingi kadiri unavyoweza. The equal odds rule tunaita ni games, number of games, au tunaita number of game. Kwa maana yake ni kwamba ni kiwango gani wewe uko tayari kuzalisha mara nyingi. Kadiri unavyozalisha mara nyingi ndivyo unavyojiongezea uwezo wa wewe kufanikiwa katika kile ambacho unataka kukifanya. Nakumbuka siku moja nilikuwa namsikiliza Brian Tracy na alikuwa anazungumza siku moja, anasema yuko mtu alikwenda kwa tajiri akamuuliza, nifanye nini ili nifanikiwe katika kile anachokifanya? Yule tajiri akamwambia, in order for you to succeed, double the rate of your failure. Akiwa anamwambia ili ufanikiwe, jaribu kuzalisha mara mbili ya kufeli unakofanya. Tafsiri yake ilikuwa sio kwamba afeli zaidi. Tafsiri yake ni kwamba jaribu mara nyingi kadiri uwezavyo, kwa sababu kadiri unavyozalisha mara nyingi au unafanya mara nyingi ndivyo unavyo gain mastery katika kile unachokifanya, ndivyo unavyokuwa na ufanisi katika kile ambacho unakifanya. Kanuni ya equal odds inaweza kukusaidia wewe kufanikisha wazo lako kuwa katika uhalisia. Asante sana na let's meet at the top.